Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kazi yangu mimi ni kukusogezea kila kitu ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao ya kijamii, au sio? Ya, kazi yangu ni kukusogezea kila kitu kinachozungumziwa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wanakuwa wanapenda kusikia stori ambazo wao wanazipenda. Stori ambazo hawazipendi basi utasikia wanasema hii ni too much, hatutaki kumsikia Zuchu tena. Unajua okay, huyu ni hater huyu. Anasema this too much, hatutaki kusikia habari za Tanasha tena. Unajua okay, huyu ni hater huyu, huyu atakuwa mpendi Tanasha. Au huyu atakuwa mpendi Zuchu, au huyu atakuwa mpendi Hamisa. So jamani, mnasikiliza tu. Sio lazima kila saa ziwekwe zile stori za watu ambao wanawapenda. Na hapa bwana tuko na NJ. Nimetoka kukuletea story kwamba bwana NJ siku ya jana nadhani pia na leo wako kwa bibi yao. Wako kwa bibi yao ambaye ni Mama Dangote, na yuko pale NJ pamoja na Taraji. So watu, kuna huyu hapa anajiita Husna, anasema kwamba kwa sababu kwenye ile video NJ alikuwa na akila kila wali mkavu, na katika kula kwake bwana kula akawa anarukaruka sana, akawa anakula, anachukua kijiko, anachota wali, anakula, alafu anaendelea kurukaruka, anacheza cheza, baadaye tena anakuja anakula tena kijiko kimoja, anarukaruka tena, anakuja tena anakula kijiko kimoja, anarukaruka tena. So ni alikuwa anakula kwa staili hiyo. Sasa huyu Husna yeye hakupenda hicho kitu, so ikabidi atoe ushauri kwa Mama Dangote. Atoe ushauri kwa Mama Dangote kwamba hivyo ambavyo anamzoesha mtoto kula, kama na Tanasha Donna Oketch pia waga anafanya hivyo, anamruhusu mtoto ale kwa staili hiyo. Kama Diamond Platnumz pia waga anafanya hivyo, anamruhusu mtoto ale kwa staili hiyo. So wanakosea sana kwa sababu ni kutokana jamani, kwa mujibu wa huyo, sio mimi, maana kuna watu ambao ni wepesi kupanic na kuanza kunishambulia mimi. Jamani, mumshambulie huyu Husna, sio mimi. So huyu Husna anasema hiyo tabia sio nzuri, na mtoto anatakiwa aanze kujengewa mazingira ya kuheshimu chakula na kumjengea tabia ambazo akaye anajua kabisa kwamba tabia hizi ni nzuri, tabia hizi ni mbaya, umri huu au wakati huu akiwa bado mtoto mdogo, kwa sababu tayari NJ kashajitambua na vitu kama hivyo. Ana miaka sasa hivi karibia nadhani anaelekea 4 sasa, au sio? Ya, kwa hiyo Amina, by the way, sijuzi hapa amesherehekea miaka 4. Kwa hiyo wanasema kwamba NJ anatakiwa aanze kuelekezwa namna gani ya kuheshimu chakula. Unaona bwana, mambo ya kula anakimbia kimbia akome, kwa sababu itafika wakati ambapo mtoto ataona ni kawaida kula huku anacheza, kula huku akiendelea na shughuli zake, kitu ambacho sio kizuri. So huyu hapa Hussein anasema inatakiwa kama wanamwachaga anafanya hivyo, basi watambue sio vizuri na inatakiwa mtoto akatazwe angali bado ni mapema. Wacha nikusomee comment yake, anasema hivi: watoto wanatakiwa kuheshimu chakula kuanzia wakiwa na umri mdogo. Kipindi hiki ndio mtoto anajifunza nidhamu pia. Miaka 0 mpaka miaka 8. Wazazi tuweni makini sana makuzi na malezi, ndio yanamjengea mtu hadi utu uzima wake. Kwamba ndo okay, anasema kwamba wazazi tuweni makini na makuzi pamoja na malezi ndio yanamjenga mtu hadi utu uzima wake. Ila nimependa kanaweza kula kenyewe na kapo so happy. So huyu mimi sidhani kama ni hater, ni mtu ambaye ametoa tu kama ushauri wake. Sidhani kama ni hater. Ndio maana hapa mwishoni anasema si tu kwamba ametoa kasoro, bali pia amependa kwamba mtoto anaweza kula mwenyewe na yuko so happy. Unaona bwana, mtoto anaweza kula mwenyewe, lakini kitu ambacho yeye hajakipenda ni kwamba anaona mtoto kama anakula akiwa anacheza, Sio heshima nzuri kwa chakula. Sio heshima nzuri pia, sio nidhamu nzuri, sio tabia nzuri. So mtoto anatakiwa akiona chakula atulie, ale, ashibe, and then aendelee na michezo. Ndio maana kipindi sisi tunakuwa bwana, huwezi ukafanya hivi, au sio? Ya huwezi ukafanya kama ambavyo NJ anafanya. Muda wa chakula ni kula. Na mimi nadhani ni kwa sababu tulikuwa tunakula wengi. Kwa hiyo ukisema kwamba eti uanze kwa sababu kama ni watoto unakuta tunakula watoto hata watatu wanne. Kwa hiyo ukisema umege uwali kiganja kimoja au chote kijiko kimoja ule alafu ukacheze cheze, unakuta wali huku umeisha. Unaona bwana. Kwa hiyo unakaa unatulia, unakula, unashiba, ndo unaendelea na michezo mingine. Lakini nadhani ukipewa chakula chako mwenyewe, mtakiwa mzazi sasa ndo akae na wewe chini aanze kukwambia bwana, unatakiwa ule ndo ushibe, alafu ndo uendelee na michezo mingine. So yeah, mimi sidhani kama huyu ni hater, lakini ameweza kutoa kiushauri fulani hivi, nikasema hebu acha pia nikusogezee mwana together hapo, uweze kuniambia kwenye comment section kwamba je, yuko sawa au wewe unasemaje? Kwa sababu kuna watu pia ambao waga wakubaliani na habari kirahisi rahisi. Unaona bwana, kuna watu ambao hawakubaliani pia na habari kirahisi rahisi. Lazima ichuje ichakachue then ndo atoe majibu. So hebu niambie hapo kwenye comment section kwamba wewe unasemaje kuhusiana na hiki ambacho amekisema huyu shabiki, kwamba bwana mtoto anatakiwa ajengewe mazingira ya kuheshimu chakula angali yu mdogo, ili sasa hata akija kukua basi hizo tabia njema ambazo tayari kashaanza kujifunza kuanzia mtoto basi zinakuwa ziko vizuri. Niambie kwenye comment section, niwekee comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde. Basi hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tupita nazo daily.